Wazazi wengi wameleta watoto wao hapa kwa sababu ya kuona ubora wa elimu unaotolewa kwenye shule hii. Kwa hiyo tunawapongezeni sana, mjipigie makofi mengi sana. Lakini cha pili niwapongeze walimu, wanafundisha vizuri kwenye shule hii. Muendelee kufundisha vizuri na watu waendelee kuleta wanafunzi wengi zaidi. Naamini kwa namna ambavyo mnaenda, mnakwenda vizuri na matokeo ni mazuri, tumesomewa pale taarifa. Kwa maana yake shule yenu hii ni nzuri kabisa, shule bora, miongoni mwa shule nzuri katika mkoa wetu wa Mbeya, na hii shule Holly Land ni shule bora pia. Makofi mengi sana kwa mwekezaji. Kwa hiyo huyu baba mzazi, baba mzazi, baba mzazi yuko hapa. Sawa jamani eh? Haya, semeni baba mzazi, baba eh? Haya basi ndio huyu sasa ndio mwekezaji wetu. Kwa hiyo tunampongeza sana Bwana Lawena Nsonda, shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Yanga Africa, lakini pia ni mwekezaji mkubwa katika hapa eneo la Makongolosi, na naamini hata nyie pia mtakuwa wananchi hapa. Vipi? Nakushukuru sana ndugu yangu Lawena Nsonda, kwa kweli umewekeza hapa na sisi tunakupongeza sana. Kama serikali tutaendelea kukuunga mkono. Zikitokea fursa zozote zile ambazo zinatakiwa tuzilete kwenye shule binafsi, na sisi tutakusupport. Lakini ninachowaomba tu muendelee kuwatunza watoto vizuri. Siku hizi kuna mambo mengi, mmeona kule mkoa fulani watoto walitekwa. Tunashukuru sana jeshi la polisi, walipambana mpaka kuhakikisha kwamba wakawaokoa wale watoto. Kwa hiyo mnavyokwenda kuwapeleka watoto majumbani, msiwape lifti watu wasioeleweka. Yaani ukifika mtu anaomba lifti kwenda kwenye kupanda gari ya watoto wa shule ambao wanakwenda majumbani kwao, msiruhusu madereva wote, muambie. Kwa sababu kuna wimbi watu wanafika, anaingia mle ndani, baadaye anamshikilia dereva, watoto wanatekwa pamoja na huyo dereva mwenyewe. Watu wanatafuta watoto usiku na mchana hawaoni. Kwa hiyo mkiona kuna mtu ameingia kwenye gari, simameni wote. Mkiona mtu ameingia kwenye gari ambaye haeleweki, pigeni kelele, sawa? Na huyo dereva ye mwenyewe hatakiwi kuwapakiza watu wasiojulikana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awali ya yote naomba nikukaribishe kwenye shule yetu ya awali na msingi Holly Land. Shule hii inamilikiwa na ndugu Lawena Nsonda na shule yetu inapatikana katika mji mdogo wa Makongolosi, wilaya ya Chunya. Ifuatayo ni taarifa fupi ya shule hii, ndugu mkuu wa mkoa. Shule yetu kwa historia fupi, hii ni shule ya awali na msingi na ilianza rasmi siku ya Jumatatu, ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2019, ikiwa na jumla ya wanafunzi wawili na mwalimu mmoja pamoja na jengo moja lenye vyumba viwili vya madarasa pamoja na ofisi moja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilipofika tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2020, shule yetu ilipata usajili kamili kwa namba EM 18174, ikiwa ni shule ya awali na msingi ya kutwa kwa wakati huo. Lakini ilipofika tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2021, shule yetu ilipata usajili wa kutoa huduma ya bweni kwa wanafunzi na kibali kilitolewa na Kamishna wa Elimu wa Tanzania ndugu Patrick L. Leana. Hivyo basi mpaka sasa shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina jumla ya wanafunzi wa bweni 380 ambao kati yao wavulana ni 187 na wasichana ni 193. Shule yetu ina jumla ya madarasa 9 mpaka sasa, yani awali mwaka wa kwanza, awali mwaka wa pili, awali mwaka wa tatu, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la nne, darasa la tano, darasa la sita na darasa la saba. Ukijumlisha madarasa yako hayo jumla utapata madarasa 9. Lakini shule yetu ina jumla ya wanafunzi 641 mpaka sasa kwa mwaka wa 2025. Kati yao wavulana ni 317 na wasichana ni 324. Jumla yake inakuwa 641. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule yetu imefanikiwa tangu ilipoanzishwa mwaka 2019. Nizungumzie upande wa taaluma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule yetu ni ya mchepuo wa Kiingereza kama nilivyozungumzia hapo mwanzo, na asilimia kubwa ya wanafunzi wengi tunaowapokea kwenye shule yetu wanatoka shule za kawaida, yani shule za serikali. Lakini kwa maendeleo sasa ya kitaaluma, kwa mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza katika mtihani wa taifa wa darasa la 4 ambao tuliufanya kwa wakati huo, kwa maana ya kwamba ilipata wastani wa alama 299 na ilikuwa ni shule ya kwanza kati ya shule 3900 97. Lakini kwa mwaka 2022 shule yetu pia ilishiriki katika mtihani wa taifa darasa la 4 na pia ikashika nafasi ya kwanza kati ya shule 4022 zilizofanya mtihani huo kwa mwaka 2022 kwa darasa la 4. Lakini pia mwaka 2023 shule yetu ilifanya mtihani wa taifa darasa la 4, lakini pia tulifanya mtihani wa taifa darasa la 7. Kwenye matokeo ya mtihani wa taifa darasa la 4 shule yetu ilipata wastani wa alama 276.925 na kuwa shule ya kwanza kiwilaya, kimkoa na hata kitaifa pia kwa mwaka huu 2024. Lakini kwa upande wa darasa la 7 shule yetu ilishika nafasi ya 4 kimkoa kwa kupata jumla ya alama 291.9286 na kuwa nafasi ya 4 kimkoa kati ya shule zilizofanya mtihani kwa mwaka 2024.